Ni katika utekelezaji wa agizo la Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu la kuhakikisha kuanzishwa kampeni ya hamasa na elimu kwa jamii umuhimu wa chanjo ya Surua. Na hapa afisa programu elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Simon Nzilibili, kwa niaba ya Kaimu Mkurugenzi Elimu ya Afya kwa Umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Dr. Tumaini Haonga anabainisha idadi ya watu waliofikiwa.
Mkakati wa kwanza mkubwa ambao tumeutekeleza katika kipindi hiki na kweli umeleta tija kubwa ni utumiaji wa magari ya matangazo, kwa maana ya uelimishaji wa wananchi kupitia matangazo mbalimbali yanayochezwa katika magari yanayopita barabarani na katika mitaa na nyumba na mitaani wanapoishi wananchi. Na kwa magari tuliyoyatumia katika kipindi hiki tumeweza kuwafikia zaidi ya wakazi 200,000, na kwa hiyo magari yameweza kutusaidia kuwafikia wananchi wengi kwa mara moja na kwa wingi huo, na hivyo kumbe tumejikuta kwamba tunawafikia wengi na wengi wanapata elimu hii na kuhamasika kuwapeleka watoto katika vituo kupata chanjo, wale ambao walikuwa hawakuwa wamepata chanjo. Lakini katika kipindi hiki tulikuwa tunahamasisha wote, kwa sababu kuna baadhi yao wengi hata tulipojaribu kufanya tu tathmini kwa ufupi tuliona wengi hawajachanja, kwa hiyo tukaamua kuchanja wote. Lakini pia tulitumia mkakati wa uelimishaji kupitia sinema, na sinema hizi mtakumbuka tulikuwa tukizirusha majira ya jioni au usiku, ambapo wananchi wengi wanakuwa wametulia majumbani, lakini wengi pia wanakuwa wametoka katika shughuli za kujitafutia kipato, na mwitiko ulikuwa mkubwa sana, na utaona katika takwimu tulizonazo maeneo yale tuliyokuwa tukipitia kufanya sinema, wananchi wengi walikuwa wakijitokeza kuchanja, lakini pia walikuwa wakihamasika na kuwapeleka watoto wote wenye dalili za ugonjwa wa surua katika vituo ili waweze kupata huduma.
Kuhusu takwimu za chanjo ya Surua, Bwana Nzilibili anabainisha idadi ya watoto waliopata chanjo.
Mpaka hivi leo au jana tulipofunga zoezi tumeweza kuchanja watoto zaidi ya 43,000. Watoto hawa ni wengi kwa maana ya idadi ya watoto katika halmashauri hii. Kwa tumefikia malengo zaidi ya 100% ya malengo ya kuchanja watoto waliokuwa wanahitajika kuchanjwa na chanjo hii ya ugonjwa wa surua. Kwa hiyo mpaka hivi leo tunawashukuru wote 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 tulioshirikiana nao. Zaidi tunawashukuru timu ya halmashauri ya Mpimbwe, timu ya afya, wamekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha tunaokoa roho za hawa watoto, lakini tunaokoa maisha na kuimarisha afya za hawa watoto. Tunawashukuru uongozi wa halmashauri kwa maana ya mkurugenzi mwenyewe, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru na viongozi wengine wote na watumishi wote wa halmashauri. Lakini tunawashukuru pia timu ya mkoa.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Mpimbwe Kaseni Mashala ameshukuru Wizara ya Afya kwa kuweka nguvu katika swala la elimu na uhamasishaji wa chanjo ya Surua, kwani hatua hiyo imesaidia kuvuka lengo la halmashauri ambapo ilikuwa na lengo la kuchanja watoto 29,000, lakini kutokana na hamasa hiyo wamechanja watoto 43,384.
Kama halmashauri tumepata sapoti ya kutosha kabisa kutoka Wizara ya Afya, na kwa maana hiyo sasa hata tumeweza kufikia mafanikio haya ambayo tunaweza tukayaona leo hii. Na kwa namna hiyo hiyo tu ninajaribu kuangalia mafanikio makubwa ambayo tunaweza tukayasema leo kwamba tayari hata ile trend ya kesi mpya nayo imeshuka. Leo tunazungumzia 56 kutoka kwenye 100 na. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa, improvement kubwa. Lakini pia tunazungumzia wale ambao sasa wanakwenda kulazwa. Sasa tuna namba tu ya watu wawili kutoka kwenye namba kubwa ya watu ambao wamekuwa wakipokelewa wakati kabla hatujaendelea na kampeni.
Mganga mkuu wa halmashauri ya Mpimbwe Martin Lohail anabainisha idadi ya watu waliogundulika na Surua.
Na hadi hivi leo ninavyozungumza, watu ambao wameweza kutambulika kwamba wana maambukizi ni zaidi ya 1900, na baada ya wizara kutuunga mkono kupitia kwa uzinduzi aliofanya Mheshimiwa Waziri wa Afya, aliweza kutupatia magari ya kufanya kampeni, magari ya kufanya matangazo halmashauri nzima.
Na yale magari yaliweza kusaidia kutoa elimu kubwa. Tunashukuru serikali kwa sababu mapambano haya peke yetu kama halmashauri ya wilaya Mpimbwe tusingeweza. Dalili za ugonjwa wa surua ni homa kali, mwili mzima kutokwa na vipele, macho mekundu na kukohoa. Unapo dalili za aina hiyo, unachotakiwa ni kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Utapata utaratibu wa matibabu na ushauri.
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya.